Na mtazamaji, siku ya leo kutokea ama kufuatia taarifa hiyo ya TIFA ni kwamba muungano wa Azimio One Kenya umeelekea magharibi mwa Kenya ambapo utakuwa unafanya ziara katika kaunti mbalimbali maeneo hayo ya magharibi kuanzia Bungoma, Kakamega na basi mwenzangu Melita Oletenges yuko nao anafuatilia taarifa hiyo. Ningependa moja kwa moja tuungane naye atufahamishe kwa kina zaidi kuhusiana na ziara hii ya Azimio One Kenya kule magharibi mwa Kenya. Melita Oletenges, karibu sana kwenye NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe kwa kina zaidi, je, Azimio One Kenya leo atakuwa anazuru maeneo gani ya magharibi?
Na barabara kabisa mwenzangu ni kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja Raila Odinga anaendelea na kampeni zake kutafuta uungwaji mkono na kupigia debe azma yake ya urais. Leo atakuwa akizuru kaunti ya Narok Kusini, Magharibi na Mashariki. Atakuwa akikutana na wakazi pamoja na wafuasi wake kuweza tu kunadi sera zake na ni yapi ambao atakuwa akizingatia katika kaunti hii ya Narok iwapo atachaguliwa kuwa rais. Na vile vile utakumbuka kwamba Nick, jana alizuru kaunti ya Bomet na Kericho ambapo aliweza kusema kuwa umri wake sio hoja katika kutafuta kiti cha urais, akisema kuwa anaweza kutekeleza yote yanayohitajika akiwa rais. Kwa hivyo aniruhusu tu nizungumze na mbunge wa Kilgoris Gideon Konchela. Shukran sana kwa kujiunga nasi. Pengine jamii ya Maa ni vipengee vipi ambavyo mnatarajia kuwa serikali ya rais iwapo Raila Odinga atachaguliwa, ni yepi ambayo mnataka azingatie hapa Narok?
Asante sana kwa swala hiyo. Mtarajiwa rais wetu Raila Amolo Odinga kwa kweli ni tegemeo letu jamii ya Masai, kwa kuwa tunamfahamu na anajua shida yetu. Shida ya hapa ni infrastructure kwanza, shida ya maji, elimu ya watoto wetu na hasa mambo ya mashamba, kwa kuwa wananchi wa Kenya wote wanaona kama nchi ya Masai ndio bali iko nafasi ya kununua shamba ama kuingia saa ingine kwa nguvu, na tunataka basi taratibu iwekwe kamili na serikali, na serikali iangalie na kuweza kusaidia ili jamii ya Masai waweze kuishi na wale ambao wamekaribisha kwa amani, kwa maana hiyo ndio shida tuko nayo.
Pengine kumekuwa na hilo swala kuhusu jamii ya Maa kugawanyika hususan baada ya kufariki kwa mzee William Ole Ntimama mwaka 2016 na baadaye Joseph Ole Nkaissery. Pengine ni hoja ambayo pengine mnazingatia wakati huu katika uchaguzi wa mwaka 2022.
Hiyo sio hoja, kwa maana vile wazungu wanasema all must come and go but life must go on. Kwa hivyo ingawa hao viongozi wetu waliondoka mbele, lakini kuna wengine hasa wadogo zaidi ambao wana uwezo na ujuzi ya kufanya kazi vile wamefanya hawa waliondoka.
Shukran sana Mheshimiwa Gideon Konchela akizungumza nasi hapa katika eneo la Olemancho. Ni hapa ni Narok Magharibi ambapo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga anatarajiwa kufika hapa wakati wowote kutoka sasa. Umeweza kusikia kuwa jamii ya Maa haswa inazingatia masuala ya ardhi, vile vile kuzungumzia kuwa umoja wao ni jambo ambalo watakuwa wakizungumzia huku wakilenga kuwa na viongozi ambao watakuwa wanawaongoza katika upande huu wa Azimio la Umoja iwapo kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga atachaguliwa kuwa rais. Kwa hivyo tutakuwa tuna makinika kusikia tu ni yepi ambayo Raila Odinga atatamka hii leo kutoka kaunti hii ya Narok. Ni hayo tu kutoka hapa kwako studioni Nick.